Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, ukitaka kutengeneza kitu chako kiwe katika muonekano mzuri ni lazima utafute watu ambao wana uwezo wa kukifanya kile kitu kikaa kwenye muonekano bora zaidi. Unadhani nazungumzia nini? Nazungumzia ujenzi. Unaweza ukatafuta fundi wa kawaida lakini asikutengenezee kile kitu ambacho unatamani kifanane au kifananie kwenye ule ujenzi wako. Leo niko na fundi ambaye yeye ni anatumia mashine mbalimbali kwa ajili ya kuskim nyumba, lakini pia kutengeneza vitu vya tofauti kwenye urembo na nini na nini kwenye nyumba yako. Unatamani nyumba yako kupendeza, basi mtafute fundi huyu ambaye tutafanya naye mazungumzo hapa kuhusiana na vifaa anavyovitumia kwenye kutengeneza kitu kizuri, kukupakia rangi, lakini pia kuskim nyumba yako. Ni nini anatumia, ni nini kinamfanya awe fundi mkubwa na fundi mzuri wa kukutengenezea nyumba kuwa vizuri na kupendeza na kuvutia kwa mgeni yoyote ambaye atakuja kukutembelea. Mimi naitwa Len na hii ni Mbengo TV. Bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Fresh kabisa.
Jitambulishe kwa majina yako ili mtazamaji anayekutazama sasa hivi akufahamu unaitwa nani, unatokea wapi pia.
Yo, naitwa Finishing Master. Patikana Kibamba, Kibamba nimepanda shule.
Okay. Sawa. Ni ubunifu gani ambao ulianza nao kwenye swala zima la kufanya finishing?
Yaani kwa naangalia sana watu wa nje, mafundi wakubwa nje. Nchi kubwa kubwa kama Uturuki, kwa naangalia wa China, nchi mbalimbali, kwa naangalia YouTube, kwa naangalia Instagram, jinsi wanavyofanya kazi, vifaa wanavyovitumia. Kwa nikaona kwamba kuna fursa, kwa maana sisi kwa Tanzania kidogo tunafanya tuko chini sana kwenye ufanyaji wa finishing. Kwa hiyo nikawa naangalia wale vifaa wanavyovitumia, nikawa natamani na sisi siku moja Tanzania tuone tunafikia kwenye level ambazo wao wanafanya.
Okay. Kwenye hapo tukizungumzia vifaa, ni vifaa gani unavitumia kwenye kufanya finishing?
Vifaa tunatumia mashine za kisasa kabisa za yeah.
Mashine.
Kwa hiyo tuna mashine nyingi kwa sasa hivi zinafika 20 na yani kama kwenye 28 29 hivi. Zote hizo za finishing. Kwa hiyo tuna mashine za msasa, tuna mashine za kutoboa, tuna mashine za kukata, tuna mashine za kufunga, tuna mashine za kuspray rangi, tuna mashine yani ni nyingi kifupi. Yote ya full package yote ya mambo ya finishing, tubakisha kiasi kidogo sana tukamilishe ile package nzima ya vifaa vya finishing.
Okay. Kizamani zamani bwana, watu walikuwa wanatumia mikono kwenye kufanya finishing ya nyumba kama kupaka rangi, kukata, walikuwa wanatumia ile misumeno I think kitu kama hicho. Lakini sasa hivi kuna mashine. Bwana, Tanzania tumeanza kuendelea mpaka hivyo vitu vimekuja kwetu. Tumeendelea na haswa Kibaha kama ulivyosikia. Tukianza kwenye hizo mashine ambazo umezizungumzia hapo, tunatamani tuzifahamu zinafanya kazi gani. Huo unatutajia mashine fulani inafanya kitu fulani, mashine fulani inafanya kitu fulani, ili mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ajue kwamba akiwa na shida gani anakutafuta kwenye kitu gani.
Sawa. Okay. Mashine ya kwanza nayo, mashine ambayo tunaiangalia tuseme tu main, tunaziangalia kwa maana hizo ndio ukizipata hizo tu umepata finishing nzuri, ni mashine za msasa. Hizi ni mashine adimu kabisa kabisa Tanzania. Inawezekana mimi ikawa ni miongoni mwa mafundi wachache wanaozimiliki kwa sasa Tanzania, kwa sababu hata upatikanaji wake Tanzania kidogo ni mgumu, mpaka ufanye system ya kuagiza nje, mpaka uagize nje ndio upate mashine zile. Kwa hiyo tuna mashine za msasa ambazo zenyewe kazi yake ni kusugua msasa ukuta, iwe dari, iwe mbao, iwe yani inafanya kazi sehemu nyingi nyingi. Lakini kwa maana gani naizungumzia hii ni bora zaidi kuliko mashine zote? Kwa sababu finishing ilivyo. Kwa mfano ukishafanya vitu vyote, umeskimu, umemaliza, hatua ya msasa ndio hatua ambayo inaamua matokeo ya muonekano wa nyumba. Kwa hiyo ukiangalia, ukifanya vibaya kwenye msasa, basi muonekano wa nyumba au muonekano wa rangi hautavutia. Ndio maana mimi nikaweka nguvu kubwa zaidi kwenye kuwekeza kwenye kununua hizi mashine, na mpaka sasa naona tunafanya vizuri, kwa sababu mabosi wote ambao tufanya nao kazi wameona utofauti wa quality za muonekano wa nyumba zao baada ya kuanza kutumia hizi mashine. Nimejaribu kidogo kutumia nguvu kubwa kwenye kuwekeza hivi vifaa, lakini nazizungumzia hizi zaidi. Lakini pia vile vile tuna mashine za kuspray rangi. Zamani ilikuwa tunatumia brushes, rollers, unaona, kupakia rangi. Lakini sasa tuna mashine za kisasa, compressors zinazotumia umeme ambazo unaweza kuspray rangi au ukapaka rangi, muonekano wake ukawa smooth zaidi, tofauti na ukitumia hizi lock material kwa maana roller brush. Unaona? Pia vile vile tuna mashine za kudecorate.
Kabla hatujafika mbali, hapo kwenye mashine za kupakia rangi. Wengi tumezoea mashine za kupakia rangi ni zile za magari kama sikosei. Kuna zile, lakini hizi ambazo nazisikia sasa hivi, hizi za magari na hizi za kuspray kwenye nyumba zinawiana kidogo ama
Zinawiana kidogo lakini tofauti. Zile za magari zamani walikuwa wanatumia zinaitwa compressor, ambazo zilikuwa zinatumika kwenye kujazia upepo magari, pikipiki, unaona. Alafu zile watu wakatumia tena mfumo mwingine kwenye kupakia rangi. Lakini zinazozungumzia mimi ni mashine ambazo kazi yake ni kupuliza rangi nyumba tu.
tu?
Unaweza ukafanya matumizi zaidi ya kupakia rangi nyumba, lakini special kabisa zimetengenezwa kwa ajili ya nyumba.
Na zina cost bei gani hizo mashine?
Kwa Tanzania hapa, kwa mfano tukichukulia hizo mashine za kupuliza rangi, kwa Tanzania zina cost kidogo. Zinaweza kufika milioni 2, milioni 1, milioni 2 na tuseme na point, kwa sababu kidogo zina uhaba. Hata upatikanaji wake, ukiweza kuzunguka leo madukani utazunguka sana huwezi kupata. Yaani maduka machache sana ambao wanauza. Sisi kwa sababu nimeshaanza tunapata connection hizo kupata kujua wapi zinauzwa, lakini ni zina uchache sana. Kuchukua mashine ya msasa, mashine ya msasa Tanzania hamna.
Okay.
Ni mpaka uagize nje. Kwa hiyo unaweza kuagiza China, Uturuki, unaona, ndio unaweza kuagiza huko ukaanza kuletewa. Lakini za kupuliza nyumba nilibahatika kupata duka moja wanauza Tanzania zipo.
Sawa, kabla hatujaenda mbele, umezungumzia mashine ya msasa inatumika kwa ajili ya kusugua mbao, ukuta, lakini pia inatumika yani yenyewe ndo main source ya kufanya rangi yako ya nyumba ikawa vizuri. Hizo mashine za msasa ziko kama hii misasa ya kawaida ambayo tumeizoea ama zina utofauti?
Zina tofauti. Hata misasa yake na misasa ya hii ya kawaida ni tofauti. Zenyewe ilivyo, nafikiri watu wataona jinsi zilivyo. Nafikiri video zitakuwepo wataona. Utofauti upo kwa maana kwanza misasa yake yenyewe ni ya raundi, ya mduara. Alafu ina matundu matundu na ina sehemu special kwa ajili ya nini vumbi. Unajua nini msasa wa kawaida kwako una vumbi. Ukisugua msasa lazima utachafuka. Lakini zile mashine zina sehemu maalum vumbi linaenda baada ya kusugua. Unaona? Kwa hiyo utofauti wake kwa maana misasa yake kwanza yenyewe ni tofauti na misasa hii tunayoitumia watu kwa kawaida tunayotumia kusugulia nyumba, ukuta, iwe mbao, tofauti kwa maana ya ukali. Ile ina namba special, ni smooth sana. Na pia huwa unanunua kwenye bando zake kuna misasa ya kila aina, tegemea wewe unaenda kupiga sehemu gani. Iwe kwenye ukuta kuna msasa wake, kwenye mbao kuna msasa wake. Kama unasugulia sehemu ambayo labda ina ugumu sana kuna msasa wake. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo smooth pia kuna msasa. Kwa hiyo tegemea wewe unaenda kusugulia wapi. Ni tofauti na misasa ile tuliyoizoea.
Bana, mimi wakati anazungumzia kuhusiana na mashine ya msasa, mimi nikajua ni hii misasa ambayo tulikuwa inatumika, na naweza nikasema mpaka sasa hivi bado inatumika kwa namna moja au nyingine kusugulia mbao ili mbao itengeneze ka uthmusi fulani hivi. Hiyo misasa ilikuwa inatumika zamani, lakini mpaka sasa hivi still bado inatumika. Na umemsikia ametoa tofauti kati ya msasa huu ambao tunaofahamu na mashine ya msasa ambayo inatumika kwenye kusugulia mbao, lakini ukuta. Ushawahi kusikia msasa unasugua ukuta? Ndio hii sasa mashine. Bana, fundi ni fundi. Umezungumzia pia mashine ya kupulizia rangi na umetutolea tofauti kati ya mashine ya kupulizia rangi ya gari na mashine hii ambayo unafanyia wewe kazi. Finishing Master, utofauti wako kwenye kufanya kazi na mafundi wengine ni nini?
Ubora, quality. Quality, quality. Unajua mafundi wengi wanafanya finishing, ukienda kwenye peji zao utaona nyumba zimepigwa filter. Unajua watu wasema wamepiga filter, nyumba inang'aa, ukiangalia inapendeza. Sasa ukienda live ukiona kwa macho ndio utaona tofauti. Ila mashine haidanganyi. Yaani quality unayoona imefanyika, labda umepostishwa kwenye page, ukienda kuona utakuta hivyo hivyo. Ndio maana nasema mzungu hadanganyi. Akifanya kitu kina uhakika moja kwa moja. Kwa hiyo tofauti wangu ni quality yangu ya ufanyaji wangu wa kazi. Hicho ndio kikubwa zaidi, na wale ambao nimebahatika kufanya nao kazi nafikiri watakuwa wanajua na wanaamini hichi ninachokizungumza. Ukinikabidhi nyumba, sisi kikubwa kwanza, ukishapiga plasta nyumba yako, ukitukabidhi, tutaanza hatua ya kwanza mpaka mwisho wote tunafanya. Kwa maana tunachokifanya kwenye utukabidhi nyumba yako, kitu cha kwanza kabisa Tutaangalia tunataka tuanze kwenye nini. Kwa mfano wale ambao wameanzia wameshapiga plaster, tutafanya skimming, tukitoka skimming tutafanya tiles, tukitoka tiles tutafanya finishing ya rangi, decoration, kama kuna setup nzima za kufunga bodi labda kwa decorate madari, corridor, yani vitu mbalimbali, kwa maana finishing yako kuanzia tiles, skimming, rangi. Na hizi kwa upande rangi huo, aina yoyote ya rangi, si rangi tu za kuspray kwa mashine, hata hizi mpya kuna marangi mapya yamekuja karibia zote, madrewers, cone mixer, CC coat, nani, mastoni haya, vyote hivyo sisi tutakupigia. Na sisi ukitupatia kazi tutaangalia bei zetu, ni tutazungumza tu, hatuna bei kubwa sababu usije mkaogopa kusikia kuna mashine. Hapana, bei zetu za kawaida kabisa na tunaelewana kulingana na kipato chako. Lakini kwenye ufanyaji wa kazi, kutupatia kazi, kazi yetu tunaifanya kwa haraka kwa sababu na timu kubwa. Kama wewe unataka kazi yako haraka, lete Finishing Master. Tuna timu kubwa. Tunaweza tukafanya kazi ya siku 7, kuna kazi ya siku 7, kuna kazi ya siku 21, kuna kazi ya mwezi mmoja, kuna kazi ya miezi miwili, na pia tuna kipengele cha kuchagua quality. Kama unataka grade 1 tutakubaliana, kama unataka grade 2 tutakubaliana, kwa maana ya ubora wa muonekano. Na kila kipengele cha quality kina gharama yake, charging, kwa maana kwenye kukubaliana. Kama grade 1 na bei yake, grade 2 na bei yake. Kwa ukija tutakapokaa tutajadili mimi na wewe boss wangu kujua tunafanya unataka aina gani tufanye.
Na kwa mfano mtu ikitokea anatamani kufanya kazi na wewe, anakupataje, anakutafutaje labda?
Kunipata Finishing Master ni rahisi. Unaweza kuja kwenye mtandao wangu wa kijamii, mtandao wangu wa kijamii wa Instagram Finishing Master. Tuna page mbili, tuna Finishing Master 1 na Finishing Master kawaida. Uache nafasi wala underscore. Yaani Finishing Master tuunganisha moja kwa moja utakuwa umenipata. Lakini pia vile vile unaweza kuja kwa channel yangu ya YouTube Finishing Master, TikTok Finishing Master, Facebook Finishing Master, kote mitandao yote nipo ni Finishing Master unanipata. Lakini pia vile vile unaweza kuja WhatsApp namba yangu ambayo ni 0659 41 0501, 06 59 41 05 01. Ukija hapo sasa ndio utakuwa tutakato yajenga vizuri, nafikiri kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Huyu ni fundi ambaye niko naye hapa, anaitwa Finishing Master, na mnaweza ukamcheki kwenye mitandao yake ya kijamii kote anatumia Finishing Master. Kasolo Instagram wana Finishing Master 1 na Finishing Master tupu ambayo haina 1 wala 2. Bana, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Nyuma ya kamera nipo na jembe langu Jema. Thanks for your time.